Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Nandy, Nandina Official Nandy, African Princess, au sio, ameweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na yeye pamoja na BILLNAS kuachana.
Nandela. Okay.
Unajua juzi hapa ameweza kuhojiwa, ilikuwa ni juzi ambako alikuwa uwanja wa Taifa pale, au sio?
Yeah. Sure.
Aliweza kuhojiwa kwamba vipi bwana, kuhusiana na skendo skendo ambazo zinasambaa mitandaoni kwamba wewe na BILLNAS ndo kwisha tena, na akasema kwamba ya, na sababu kubwa ambayo ilikuwa inazungumziwa ni kwamba Nandy bwana alishika simu ya BILLNAS akakuta
Mna mapenzi. Matunguli tunguli. Haelewi elewi yani.
chipuka chipuka kama yote
Mameseji kama yote, makopa kama yote, nakupenda sana. Nifurahi sana weekend ile ilikuwa nzuri sana.
Kwa Nandy akaamua kumove on. Kwa hiyo sasa alikuwa anamfanyia interview akamuuliza kwamba vipi mzee mama, hebu tuambie kwamba je, ni kweli kabisa wewe na BILLNAS ndo
Kwishi kushni.
kwisha na hii kapuli? Akasema kwamba no comment.
Sina la kuongea.
Manake moja kwa moja anagundua kama huyu mtu ingekuwa hizi ni skendo angesema hapana, hawa ni watu wanaongea, lakini kitendo cha kusema no comment,
Yeah. Watu wache watu waongee, watu sina comment kuhusiana na hilo swala la kusema kwamba watu mimi na yeye tumeachana binafsi vitu, sina comment, sina neno la kuongea.
akasema kwamba wabongo wape picha tu, maelezo anatoa wao, kwa sababu aliweza kuposti picha ya ua jeusi.
Yeah.
Manake hapo alikuwa amemaliza mchezo kabisa,
Caption wataongeza wenyewe. Wape tu picha afu caption watajaza wenyewe.
akaandika heart broken.
Mambo ni mazito sana.
Sasa leo tena Nandy bwana, baada ya kuona kwamba unajua si hivi pia avai pete,
Ya ile pete yake siku hizi havai, sijajua ni nini au inamchosha.
alafu kwenye picha zote
Na si picha kupiga watu na wakimwona Nandy anapiga picha wanajitahidi sana kucheza na vidole. Kama vidole vyake kuna pete pale ni nini, pete haipo.
Unakuta mara nyingi hamna.
Sasa watu ndo wanakuwa na maswali mengi ya kujiuliza ni kwa nini siku hizi anakaa hivi, ni kwa
Mbona zamani kipindi yani kipindi hiyo pete anavalishwa kwa mara ya kwanza, wiki nzima alikuwa ananyoshaga tu kidole hivi.
yeah. Ndio anaonyesha pambe tu yani. Mbona pambe?
Akiwa anajichukua selfie utaona anajikuna kuna kichwani kidogo, pete ionekane.
Hiyo pete ionekane. Lakini sasa hivi mapenzi ya mjini haya ndugu yangu yana mambo mengi.
Lakini sasa hivi hamna.
Ndio maana kwa watu wengine wanafikiria hapo tunasema kama unajua mimi kukaa kwenye uchumba muda mrefu sitaki. Kwa sababu kuna kuchokana, kuna kuanza makaburi yakafufuka ya zamani, kuna hata yani kuna vitu vingine vinaweza vikatokea, lakini mtu mwingine anasema uchumba bana ni vizuri, ila sasa uwe wasili.
Okay.
Yani nyie tu baki ni wa kwako na yani ni wewe na watu wengine baadhi, na usitaki kuandika sana mtandaoni. Unaona hivi kidogo mtadumu, lakini mkikaa hivi kuna watu wanaonea wivu, kuna watu wanampenda BILLNAS, kuna watu wanampenda Nandy. Kwa mtu anaweza kama anatuma meseji, wanawake wanatuma meseji pia. Sometimes hata BILLNAS, hata mwanamke labda hata kama labda anafahamiana naye, unakuta akamtumia hata message, yani hata anamwambia mimi nakupenda sana si nini, uchonganishi tu yani zile ile akija kuikamata mtu fulani achukie. Nani nilimuona siku moja anasema, alikuwa ni Ambalulu, anasema kwamba hivi natamani sana mimi nivunjishe, niharibu mahusiano ya watu.
Okay.
Nitajitumisha message kwa maex wangu wote mpaka kuna mmoja tu atakamatwa. Kwa watu hivyo wapo.
Okay.
Umeona?
Sasa Nandy bwana amechukua akaunti yake Instagram na amechukua picha alafu akaposti kwenye akaunti yake Instagram na kusema kwamba nimefundishwa na mama kumlea mume akitaka. Anasema nampaga na tena na tena namuongeza na ziwaume roho zao.
Maneno mazito.
Anamaanisha nini hapa?
Nimefundishwa na mama. Amefundishwa na mama.
Anasema kwamba amefundishwa na mama yake kumlea mume, akitaka anampa na tena na tena amuongeza.
Tena namuongeza. Nini msosi, chakula, maji ya kuoga, nini kila kitu.
Huyu hapa anasema kwamba usitutishe bwana, kama Rihanna waliachana na Chris Brown, wewe ni nani usiachane na BILLNAS?
Wasiwatishe.
Usitutishe bwana.
Kama Chris Brown nilikuwa namfahamu kabisa, kapo moja hatari na Rihanna, lakini mwisho wa siku alipigana chini, kila mtu akawa na hamsini zake, akawa anafanya harakati zake za maisha mpaka leo hii.
Wewe ni nani?
Wewe ni nani usiachane na BILLNAS?
Wewe mwingine anasema kwamba acha zako wewe. Kwanza ushasema huyo ni Rihanna na Chris Brown, huyu ni Nandy na BILLNAS.
Vitu vitu tofauti.
Kwa sababu kwamba mpaka povu unatupenda, we love you too, we love you too. Utapewa kadi dress code. Huyu unaona anatangazia biashara yake huku. Kwa sababu kwamba hebu jamani liacheni hilo dude.
Okay.
Tumechoka ise kusubiri. Unaona? Huyu hapa anakuja kumwambia kwamba hayo ni maneno akamwandikia mmewe.
Okay. Huyo alikuwa anajua ni Goma.
Yeye alikuwa anajua ni Goma.
Goma jipya.
Kwa sasa kwamba hiyo ni verse ya BILLNAS nini? Mpendane mpaka mwisho. Napenda sana hii kapo yenu. Lakini sasa ndio hivyo, kapo iko matatani.
Ieleweki yani. Ipo au haipo?
Huyu hapa anasema kwamba eti wananenga mna jambo letu au maneno maneno tu ya mtaani.
Wakina Bilinenga mna jambo lenu
Mna jambo lenu.
au ndo maneno tu ya mtaani, kama mmeshaachana, mshapigana chini, mshafanyeje au mmeamua kufanya hivyo ili watu wasiongelee?
Lakini naona siku hizi hata kule kupostiana postiana kwenda live kuongea. Unajua zamani ilikuwa ni moto. Kipindi ndo wamevishana pete.
Yeah. Wamevishana pete.
Alikuwa kila siku ako live, anampigia nini.
Si hata mwenyewe kwa anasema BILLNAS akasema kwamba nani NANDY ananipigia karibia mara 19 kwa siku. Nikasema mbona ni hatari sana mara 19. Kwa maana yake nini? Analinda mzigo ni anasema
Na BILLNAS pia naye alishagawahi kusema kwamba yani kwenye kile interview yani mimi naongea naye sana kila muda, kila masaa, kila dakika.
Ya, anasema kama mara 19 sometimes mpaka inazidi yani, kwa sababu ananipigia nini nikiwa free na namtext niko free vipi tuongee, na yeye ananiambia yuko free, ni tunaongea sana. Nikamwambia nikasema ni hatari sasa.
Ya BILLNAS kwa kila muda yuko free.
Yani ikitokea kama vile uko free, anamuuliza uko free, anasema ya niko free tuongee. Kama anamwambia yuko busy, niko busy, labda nicheki.
Watu wakumvaa BILLNAS kwamba hapo wewe mbona kila muda uko free.
Anamwambia nicheki baada ya masaa mawili hivi kuna issue namalizia hapo kidogo, anampigia, wanaongea, anakata tena simu mpaka kwa maana kuanzia saa 6 usiku. Yaani saa 6 usiku ya tarehe 11 ya leo mpaka saa 5:59 inakuwa imekamilika mara 19. Wanapigiana tu yani kila mara kwa mara, nini baby napiga nini yuko wapi? Mambo ni mengi sana. Unajua mapenzi bana.
Kwa pale alikuwa hawaruhusiwi kuishi yote.
Sijajua, labda ni maamuzi yao.
Unajua uchumba wa zamani watu kama wale unakuta hawajajuana kimwili bwana. Lakini hawa tayari
Kabisa, hawajua kukutana. Yaani hawa unakuta wameshakuwa, unaoa mke wako mzoefu, mke wako, mke, yani mke wako ambao mwenyeji, yani sio mpya.
mwenyeji. Umeoa mke wako mwenyeji.
Kwa hapo ushakutana mara nyingi kabla hata hawajavalishana pete ya uchumba, ndo yakasambaga yale mavideo, manini, mavideo machafu, yakafika kule na kule, baadaye tena wakaachana, akawa na yupo ndo alikuwa na marehemu Ruge. Wamekaa pale, wamedumu mle ndani, wameishi pale kitambo sana, alafu baadaye ndo mheshimiwa akawa ametangulia mbele za haki.
Unajua mimi bwana kuna bra zangu alioa mwanamke bwana hawajajuana kimwili.
Hawajakutana.
Akamtolea kabisa mahali.
Ni vitu vizuri sana hivyo. Mwenyewe pia hivyo hivyo.
Alafu alipofika ndani yule mwanamke sakakataa bwana kumpa unyumba.
Hapo ndo utajua sasa kwamba wanaume waga ni wastaarabu au sio wastaarabu kwenye hilo swala.
Jamaa kalazimisha, mwanamke utamshinda?
Mwanamke akiamua huwezi.
Hawezi.
Huwezi. Yaani hata kama unasali KKT huwezi.
Yaani huwezi akiamua kumbana.
Huwezi. Yaani akishaamua ameamua. Yaani hapo utapiga huwa garagaza.
Yaani pigwa garagaza uwe, yaani utumie nguvu.
Hapana, huwezi.
Yaani huwezi.
Na ukisema mwanamke si kabakwa, si kafanyeje?
Ameruhusu mwenyewe.
Basi alilegea. Lakini sometimes wanazidoga nguvu. Yaani unazimishwa banzi. Kuna yale mabakaji yale, uone unapiga kofi, unachanganyikiwa, nguvu zinakuishia zile za ukaza zile. Alafu anakushika anafanya ya kufanya. Yaani mwanaume
Lakini sasa kama unaomba kistaarabu, huwezi kama akisha sema sitaki.
huwezi, akishakataa, yaani atufanyeje yani?
Sasa anasema yule nali brother anasema kwamba nikamuuliza bwana nataka nini? Kaniambia bwana hadi unipe hela.
Kiasi gani cha pesa?
Jamaa akatoa 50,000.
Ndio mwanamke akakubali.
Ndio kwa mara yake ya kwanza.
Alafu mimi si hela naichukua baadaye. Baadaye naichukua ile hela, siwezi. Siwezi.
Unaona? Kwa yani ni kitu fulani hivi ambacho kwa kweli lakini si hivi wengi. Unaoa yani tayari unasema mimi huwezi kuniuzia mbuzi kwenye dunia.
Kidogo ni siwezi. Ngoja kama haupo, haupo, sio wewe.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.